Tumekosa kazi, manake saizi sana sana clearing agents wa Kenya wana depend kwa imports kutoka Uganda, na imports mingi zaidi ilikuwa ni mahindi, kwa sababu mambo mingi natoka Uganda, vitu mingi zinatoka Uganda ni mahindi tu, na kwa vile mahindi ilisimamishwa, tukawa sisi tumekosa kazi. Ile ban ya mahindi haijakuwa lifted, na kulingana na media na vile tumesikia ni kwamba ban ilishakuwa lifted, ni zile conditions tu ndio walipeana kwamba mtu awe na certificate of origin, mtu akuje na aflatoxin certificate na ukuje na barua kutoka kwa warehouse mahali mahindi ilikuwa stored. Tunajua vizuri sana mahindi ilikubaliwa, ni kwamba conditions fulani ndio tunafaa kumeet. So hiyo ndio imetuleta ili tuzungumze na commissioner tuone vile anaweza escalate hii maneno ifike mbele, tuone vile tunaweza saidika, manake tunaona kama imekuwa ni stalemate. There's no moving forward.
Kutoka tarehe 5 tuliambiwa mahindi haitavuka kutoka Uganda kwenda Kenya. Na already tulikuwa tumenunua mahindi. Barua ilikuja Friday na tukaambiwa mahindi haitoki. Ndio tunauliza serikali yetu inatujali namna gani kama wananchi wadogo? Ni sababu already tulikuwa tumenunua mahindi na hiyo pesa tunafanyia nayo biashara. Hii pesa zingine tumechukua kwa maloni. Serikali siingilia katikati, ni sababu wananchi wa Kenya wafanyi biashara ndio wanaumia. Waganda hawaumii sababu already tulikuwa tumewanunulia mahindi na already tumewalipa. Tunaomba Munya ingilia katikati hii maneno, ni sababu si tumefika mwisho, tumetembea kwa maofisi hata tujielewi vile tunaambiwa. Kwa hivyo wewe ingia katikati hii maneno utueleze mahindi iko ban ama si ban, sababu umesema si ijabandiwa. Tukifika kwa mpaka hakuna njia. Mahindi zinaharibikia Uganda, zingine ziko kwa magari, zingine zimewekwa chini. Hata Wakenya wengi wako Uganda. Ingilia katikati uokoe wa Kenya.
Sasa sisi wote ni business community. Kwa sababu si ni business community.
Huyu pia ni importer by the way.
Hata wewe pia ni business community.